Habari, yangu naitwa Onesmo. Unaweza ukaniita pia Dr. Onesmo ukipenda. Napenda kuzungumza na vijana na wadogo zangu walio katika level zote zile za elimu ili kuwasaidia kuwatia hamasa, kuwatia chachu, kuwatia moyo, lakini pia kuwaonyesha njia ya wapi ambapo wanatakiwa kukanyaga ili waweze kufanikisha ndoto zao za kielimu. Kwa hiyo naomba unisikilize, kuna jambo fulani unaweza kulipata kutoka katika video hii. Siku kama 80 zilizopita, rafiki yangu ambaye ni mfugaji wa kuku, kuku wa kienyeji, alinipatia ili yai. Ili yai nimekaa nalo kwa siku 85 sasa, karibu miezi mitatu. Aliponipatia ili yai, nilichukua nikaliweka katika friji. Ili yai limekaa kwenye friji siku 65. Siku 65 kwenye friji, baridi kabisa, limekaa kule. Baada ya siku 65 nilitoa, nilikuwa nishalisahau kule kabisa, nilitoa nikaja nikakaa nalo hapa chumbani kwangu kwa siku 20 zaidi, ambapo jumla yake ni siku 85. Na ngoja nikwambie kitu kuhusiana na hili yai mdogo wangu. Hili yai ndani yake lina kuku. Ni yai la kienyeji, wala sio la broiler. Lina kuku ambaye anaweza akatoka jogoo mkubwa tu, akapanda mitetea mingine, ile mitetea ikazalisha mayai mengine kibao. Ile jogoo naweza pia nikaliuza likiwa kubwa, naweza kaliuza bei nzuri tu. Lakini pia naweza nikafuga na mitetea mingine wengi wakazaliana, matokeo nikawa na kuku. Lakini ile yai pia naweza likanitolea mtetea. Huyu mtetea akanitagia mayai kibao mengi sana. Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Hili yai limekaa kwenye friji siku 65 pamoja na siku 20 nimekaa nalo hapa. Lipo vile vile. Halijabadilika chochote unavyoliona. Haliwi kuku. Japo lina kuku ndani lakini limeshindwa kuwa kuku. Ni kwa sababu gani nadhani? Sababu moja kubwa ya msingi mdogo wangu. Ni kwa sababu ili yai niliweka kwenye friji. Ili yai liweze kubadilisha haya maji yaliyopo ndani yake yabadilike yawe kuku, linahitaji joto fulani. Lile joto ndilo litakalobadilisha yale maji maji yaliyopo humu ndani yaweze kuwa kifaranga. Hatimaye kile kifaranga baada ya muda fulani kihatch, kipasue ili kasha, then kifaranga kitoke, tuanze kukitunza kiwe kikubwa, hatimaye kifikie kiwe kuku. Lakini haya maji yaliyomo humu ndani ya hili yai yameshindwa kujibadilisha na kuwa kifaranga kwa sababu niliweka kwenye friji. Na ngoja nikwambie kitu, yai langu halina tatizo lolote, ni lizima kabisa, halina kitobo, halina fracture, halina tatizo yoyote. Lakini kitu kimoja kilicholifanya ili yai likashindwa kugeuka kuwa kuku ni mazingira ambayo nimeliweka. Nililiweka kwenye friji. Ili yai pengine lilikuwa lina jogoo ndani, pengine lilikuwa lina mtetea ndani, lakini vyote hivyo vimeshindwa kuja katika uhalisia kwa sababu nililiweka katika friji. Ili yai nikilichukua sasa hivi sina uhakika kwa sababu limeshaweka muda mrefu kwenye friji, lakini nikienda kuliweka chini ya kuku mtetea anayetamia akalifunika na mbawa zake zikapata joto kwa zile siku 30, ili yai litahatch. Maji maji yaliyoko ndani yatatengeneza atakuwa kifaranga, hatimaye litapasuka na kifaranga kitatoka. Lakini hata nikimkosa kuku mtetea, ili yai nikilichukua nikaenda kuliweka kwenye incubator, litapata joto la kutosha, muda ukifika litapasuka, kifaranga kitatoka. Ngoja nikwambie mdogo wangu, hakuna mtoto mbaya hata mmoja katika haya maisha. Hakuna mtoto aliyezaliwa na upungufu wowote kichwani kwake katika haya maisha. Changamoto kubwa tulionayo mdogo wangu ni kwamba yai lako halijapata mazingira. Yai lako linashindwa kuwa kuku kwa sababu umeliweka katika friji. Yai lako linashindwa kuwa kuku kwa sababu umeliweka katika mazingira ambayo yanalinyima joto ya kubadilisha maji yaliyopo huku ndani yawe kifaranga, hatimaye yatoke nje yawe kuku. Lakini linabakia kuwa yai kwa sababu limenyimwa mazingira wezeshi ya kulifanikisha libadilike kiumbo liwe kifaranga, hatimaye kuku. Na ngoja nikwambie changamoto moja tulionayo katika haya maisha. Ili yai linavyoendelea kukaa nalo, ile potential iliyoko ndani yake inazidi kuisha, inazidi kuharibika. Ili yai nikikaa nalo muda mrefu sana, itafikia mahali yale maji yaliyopo huku ndani yatapungua. Itafikia mahali nikilitingisha ili yai litakuwa linatingishika. Likifikia stage hiyo, ili yai haliwezi tena kubadilika na kuwa kuku. Linabadilika, linaoza, linaharibika.
Umeshasikia yale mayai visa, linafikia mahali linaharibika. Linaharibika kwa sababu gani? Kwa sababu lilikosa yale mazingira wezeshi ya kulisaidia libadilike liwe kuku kwenye kipindi ambacho lilikuwa lina uwezo wa kubadilika na kuwa kuku. Ndivyo ilivyo katika maisha ya watoto wetu kila siku, maisha ya elimu tulionayo kila siku. Watoto wetu wanashindwa kufikia ile potential Mungu aliyowawekea ndani yao kwa sababu ni mayai ambayo tumeyaweka kwenye friji. Nao muda mwingi tunajikuta tunahangaika kulalamika, tunalaumu, saa ingine mpaka tunamkufuru Mungu. Tunasema kwamba sijui litoto la aina gani limeletewa, litoto lijinga, alielewi, shuleni linafundishwa hili, alifundishiki, alielezeki, tabia mbovu, bla bla bla. Lakini ukikumbuka miaka kadhaa iliyopita huyu mtoto alizaliwa innocent kabisa. Alikuwa hana tatizo lolote, maskini Arabi. Alianza kuwa vile alivyo kutokana na mazingira ambayo ulikuwa unamjengea. Wewe nikwambie mdogo wangu, wewe hauna tofauti na yai. Kesho yako haitegemei kile kilichopo ndani yako. Kesho yako kwa kiasi kikubwa inategemea mazingira ambayo unaliweka yai lako. Ukiliweka ili yai katika mazingira yasiyowezeshi, utakaa nalo siku 60, siku 85, siku 100, siku 200, miaka 10, miaka 20, hautapata kile ambacho unakitamani. Hautapata sio kwa sababu yai lilikuwa lina tatizo, la hasha. Yai lilikuwa zuri kabisa, zima. Lakini kwa sababu umeliweka ili yai katika friji. Wewe nikwambie kitu mdogo wangu. Ukitaka maisha yako yafike vile ambavyo unataka kuwa, ni lazima yai lako ulipe mazingira wezeshi. Ni lazima yai lako uliweke chini ya mbawa za kuku. Ni lazima yai lako uliweke katika incubator. Ni lazima yai lako ulipe joto stahiki ili uweze kubadilisha majimaji yaliyomo ndani na kuwa kifaranga na hatimaye kuwa yule kuku unayemtamani. Nao kazi moja ulionayo mdogo wangu sasa hivi ni kutengeneza mazingira yanayokuzunguka. Kuna uwezekano wazazi wako walishindwa kutengeneza hayo mazingira. Kuna uwezekano ndugu zako walishindwa kutengenezea mazingira. Kuna uwezekano circumstances tofauti tofauti zilizokuzunguka zimeshindwa kukuandalia hayo mazingira. Lakini hii ni changamoto kwako. Wewe sasa hivi ndio unayetakiwa kupambana kujitengenezea mazingira wezeshi ili ulisaidie yai lililoko ndani yako liweze kutengeneza kifaranga, hatimaye lipasue shell na kuwa kuku. Ngoja nikwambie kitu. Maisha yako ya kesho yanategemea vitu viwili. Kesho utakuwa kuku mkubwa mwenye kuzalisha vifaranga na mayai mengi endapo leo utaliweka ile yai lako katika mazingira ya joto yenye kuliwezesha kukua. Lakini kesho utajikuta umebaki katika mazingira uliopo, unalalamika, ni ombaomba, unateseka na maisha, endapo leo yai lako utalichukua na kuliweka kwenye friji badala ya kulipa mazingira wezeshi. Ninaamini binafsi kwamba kijana yoyote akipata mazingira wezeshi ana uwezo wa kuwa vyovyote vile anavyotaka kuwa katika maisha, kwa sababu kijana yoyote ni sawasawa na yai. Kinachohitajika ni joto, ili maji maji yaliyopo ndani yabadilike yawe kifaranga, na kifaranga kipasue hii sheli kitoke, hatimaye kiwe kuku, kianze kuzalisha. Pambana kutengeneza mazingira yako mdogo wangu, inawezekana kabisa. Ndani yako kuna yai, haijalishi upo katika mazingira ya aina gani. Pambana kujitengenezea mazingira ya kuliwezesha yai lako. Mungu akubariki sana. Bye.